Ladies and gentlemen, welcome to FJ Media. For those people who have not subscribed to FJ Media, make sure you touch the subscription bell. After you have touched the subscription bell, YouTube will be automatically notifying you when I upload our latest video. So today kwa bench tuko na Chairman KANU Nairobi branch. Hey, hizi madimanga zako zinakuwaga mingi sana. Bado wewe ndio Deputy President National Bunge la Mwananchi Jeevanjee.
Ndio hiyo.
Tumeona election imefanyika juzi juzi. Tumeona wewe ndio umechaguliwa. Congratulations kwanza kwa election hiyo umeshinda juzi juzi, na president umwambie tunataka lazima akuje tumfanye interview kidogo tu atuambie kama anajua mambo ya bunge ama mlimchagua na ajui mambo ya bunge.
Asante sana. Nitamleta kwa bench.
Salimia sana president wa bunge wa Jeevanjee, Mohamed, anaitwa Mohamed
Nicholas Kiplagat Galgalo.
Oh, Nicholas Kiplagat Galgalo.
Ndio.
Msalimie sana, mwambie FJ Media TV ilimsalimu na anataka kumpiga pia msasa atuambie kama anajua mambo za bunge. So, kabla tuanze na topic yetu ya leo, Chief Titus.
Yes.
Tumeona kumekuwa na ODM, kuna zagazaga kwa ODM. So tumeona juzi ODM rebels kwa sababu au ni watu anti pro business, pro basement,
Broad based.
pro broad based, wakina Edwin Sifuna, tumeona walikuwa Busia, na ukweli tuliona wamechachisha kidogo huko, na wanasema hao wakiongea ukweli wanaitwa waasi.
Broad based.
Na hata isitoshe tumeona kesho kuna NEC meeting Mombasa, na nduru zinakuja kutoa wanasemaga nduru
Za kuaminika.
za kuaminika. Yes, nduru za kuaminika zinatuambia hiyo meeting ni ya kupanga vile watatimua Edwin Sifuna kama hiyo Secretary General ya SG wa ODM.
Secretary General.
Na politics tuliwaambia hakuna kitu kwa politics inafanyika kama haijapangwa, kwa sababu hata leo umeona Heavy G Jalango mwenyewe mbunge wa Lang'ata amesema yuko ready kung'ang'ana na huyu Edwin Sifuna kwa kinyang'anyiro cha Senate come 2027.
Jalas Lang'ata.
Na tunajua Heavy G, unajua watu wanaona Heavy G ni mtu rahisi. Heavy G hapana mtu rahisi. Heavy G huo ni mtu alikuwa watu wanasema ni comedian, lakini comedian ndiye atashinda kiti.
Ni mlima.
Hata tumeona huko Tanzania waimbaji wanashinda kiti za ubunge.
Wanachukua.
So watu wasi surprise kwa sababu niliambia watu Chief Titus, na niliambia watu unajua mtu kama Jalango hakuna mahali Nairobi Jalango ajui. Na Sifuna, unajua watu wanaona ni kama mzaa. Hii nilikwambia politics hakuna kitu inafanywa kama it's not well planned to achieve a certain goal, agenda.
Certain agenda.
So hii vile umeona Edwin Sifuna, kwa sababu Edwin Sifuna akitolewa, kwa sababu hii meeting kuna fununu zinaenda Edwin Sifuna anaweza tolewa kwa hiyo chama. Alafu Heavy G amekwambia sasa yeye hataki kurudia, hataki kuwania kiti ya ubunge Lang'ata. So wanajua because Heavy G anaweza traverse hii anaweza traverse hizi 17 constituency.
Count.
Hakuna mtu Heavy G ajui, kwa sababu wewe unajua Heavy G watu, hakuna mtu ajui Jalango. The same vile Sifuna. So mi naona hii kitu imekuwa crafted na Sifuna aweze achunge sana because Heavy G anaweza msumbua sana. Kwa sababu kwa nini gani mimi nasema Heavy G anasumbua? Unajua youthful Heavy G ni youthful leader. The same same na Sifuna. Na huyu mtu apart from kukua mtu comedian, huyu mtu sasa amekuwa mwanasiasa. Ako na experience ngapi?
Mbili.
Comedian na mwanasiasa. Sifuna ako na ngapi? Moja ya mwanasiasa. Ataweza huyu mtu? So before, kabla tuendelee kwa hii mjadala, because tunaona hii maneno ni kama tumesikia hata John Mbadi akisema ya kwamba hata certificate ya chama Edwin Sifuna ajui mali iko.
Ana.
So wacha kwanza tusikie John Mbadi.
Someone like Sifuna will not remain in ODM because already is conflicted. He is now selling the agenda of someone else. Why are you pretending? You cannot keep him in the party. He is gone. Allow him.
To go. When I was chairman of the party, and Ababu Namwamba wanted to behave like he's behaving, I made sure he left. I convened disciplinary committee against him as the SG. And by the way, let nobody cheat you. At the SG is keeping documents of the party. That one we changed a long time ago. We created trustees. We sat down. Sifuna does not even know where the registration certificate of ODM is. He does not know. If he has seen him, let him take a photo of that certificate and put on WhatsApp. He can live with the people he will live with. But the party will remain cohesive. We need a cohesive outfit, not a party where the party leader says this, then another official says the other. Today they are in Busia, selling an agenda we don't know. They are saying Raila did not leave us in broadbase. Who took Mbadi to broadbased government? Did they question him? And he died while we were in government. And he said that 2020, up to 2027, after 2027, hata bado tutaendelea kufanya kazi. That was Raila Odinga. But even if he did not say that, where do you want us to go? Let us assume Raila did not say that. Where do you want us to go? Do you want us to join Gachagua? Or do you want us to go with Matiang'i? Or do you want us to go with Kalonzo? As we will work with Ruto to 2027 and beyond. And 2032, some of us are ready to take over as the president of this country. We are ready. We are ready. If you are not ready, kaa kando. Sisi tuko tayari. Kama unataka kusimama 2027, sema. Mimi sitaki kusimama president 2027. But 2032, I am ready.
Umesikia Treasury CS John Mbadi amesema hata certificate Edwin Sifuna ajui mali iko, na kama ako nayo aproduce hata aweke WhatsApp. So we hii mambo ya Edwin Sifuna unaiona aje? Because inaweza inakuwaje? Because hii timing, kesho kuna NEC meeting, leo Heavy G ametangaza anataka kuwania kiti cha Senate. Wewe unaweza ona namna gani? Kwa sababu wewe unajua mtu ako na cheo mbili, deputy president na Nairobi branch. Huo ni mtu hatari sana.
Asante sana.
Yes.
Thank you for having me on the bench today.
Yes.
It is always an honor to be here. Mimi vile umesema, mimi ndio Chief Titus Otieno, naibu wa rais National Bunge la Mwananchi, hapa headquarters yetu ya Jeevanjee, na mimi ndio chairman wa chama kuu, chama iliyo imara, chama jogoo hapa jiji la Nairobi.
Yes. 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 No. Yes.
Unajua mambo ya ODM ilianza kuchemka kitambo. Kulikuwa na ODM ndani ya serikali, ODM nje ya serikali, alafu kulikuwa na ODM katikati, wale walikuwa wanajiita hao ni One Kenya Alliance.
Yes.
Unaona? Na hii ilikuwa ni timu ya Sifuna.
Yes.
Sasa acha nikwambie.
Yeah.
Sifuna mambo yake ilipikwa hata kabla Raila Amolo Odinga afariki.
Ai.
Baba hangekufa, wacha nikwambie.
Wewe bana, deputy president. Eh?
Baba hangeenda hiyo wakati alienda.
Yeah. Yes.
Sifuna angemaliza Novemba kama yeye ni SG wa chama. Hangemaliza.
Kama Raila Amolo Odinga angeaga dunia,
Kutokuwepo kwa Raila Amolo Odinga limefanya Sifuna amezidi kukua SG mpaka wakati huu sasa.
imesaidia Sifuna.
Kwa sababu kumtoa baada ya Raila kufa, kumtoa ingeleta
Utata.
kidogo, ingeleta mambo mingi haswa katika jamii ya Waluhya. Unaona? Lakini sasa wameona hii mchezo ya Sifuna imezidi. Sasa ODM wanataka kuimaliza kikamilifu.
Once and for all.
Na ndio maana wanasema kwamba kesho Mombasa iko NEC meeting na agenda iliyo kwenye meza namba moja ni moja tu ya kuona vile Sifuna anatolewa kama SG wa chama.
Yes. Patachimbika. Eh. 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 Yes.
Na wacha nikwambie, Sifuna akitoka kama SG wa chama, kwa sababu kweli ODM iko katika serikali.
Yes. Na vile watu wanasema Chief Titus, vile watu wanasema Sifuna akiweza kutolewa kwa ODM ataweza kubanduka na watu.
Ndio.
Hiyo unaona ni ukweli ama itakuwa namna gani?
Wacha nikuulize ndugu yangu,
Because tumeona wamejishikana au wamesema Linda, wamekuja na Linda Mwananchi, wako na oh, yes.
Linda Mwananchi. Sasa wacha nikwambie, ukiangalia hii kambi ya Sifuna iko na Sifuna mwenyewe Edwin, iko na Babu, iko na Amisi, Kibagendi,
Yes. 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 Caleb Amisi. Kibagendi.
Ruben Ndolo tumeona pia ameingia hapo ndani.
Huu ni mtu wa sarakasi. Yeye yeah, kwanza defend kiti, atafute kiti ya Embakasi West ama aende Makadara kwanza.
Yes.
Wacha nikwambie.
Yes.
Hii kambi ukiona vile juzi wameenda Busia, hawakuwa na delegate hata moja.
Yes. Mhm.
Wabunge wote wa ODM wa Busia hawakukuwa.
Yes.
MCAs wote wa Busia hawakukuwa.
Mhm.
MCAs wote wa Siaya hawakukuwa. Delegates wa Siaya hawakukuwa. Kwani hao walikuwa na nani?
Mm.
Sunday ukienda Siaya town, uende Busia, uende Ugunja town, hautakosa watu.
Mm. Yes. Yes.
Na mimi nitasema hivi, kila soko kuna mwenda wazimu.
Yes. Mm. Mm.
Soko ya ODM kuna Sifuna, na Sifuna amepotoka njia kwa sababu yeye ni kama alionja damu na sasa hawezi itema, iko kwa mdomo, lazima imeze, na anakufa na damu kwa mdomo.
Yeah. Mm. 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 Yes. Yes.
Ndio maana watu wa ODM wanasema yeye akiamua kujitia kitanzi, wacha ajinyonge na kamba, yeye aende polepole.
Yes. Yes. Yes.
Kwa sababu gani? Saa hizi delegates kitu uliona hata juzi watu walikuwa wanasema tunajua mama yetu Mama Ida Odinga ako na hao, lakini tukaona mama akapewa kazi na akatulia akasema asante, na kidogo kidogo kuona Winnie Odinga akajivuta kabisa hapo, amebaki kabisa.
Mhm. Yes. Mm. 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 Amebaki kwa hiyo group.
Inaonyesha kwamba hawa washawachwa. Na ujue ile mtu mimi namuonea huruma ni Babu, kwa sababu Babu hata simama gavana Nairobi.
Yes. Mm. Mm. Yes.
Mimi naona Babu akirudi Embakasi East, na hiyo Embakasi East hapa ametoka hakuna.
Hata simama kwa nini na nasikia anataka kusimama. Mm.
Akienda Embakasi East pia aombe tu Mungu arudi, kwa sababu anaweza poteza hiyo.
Mm. Mm.
Sasa nikwambie, sasa hizi tukiita delegates wa ODM, wacha tuweke kwanza hii mambo ya delegates kwanza.
Yes. Yes.
Nani yako delegates? Umeona party leader ODM Oburu Odinga na deputy wake Simba Arati na chairperson Mama Gladys Wanga na pale direct elections nani Junet Mohamed.
Mm. Mm. Yes. Yes. Mm. Yes.
Wanatembea wanaongea na delegates.
Yes.
Kwanza wanaongea na delegates kwa hall, ndio wanaenda kwa uwanja.
Mm. Mhm.
Na hii delegates ndio wanaamua.
Yes.
Delegates wakuja waseme sisi party leader wetu ni Oburu Odinga, daktari mwenyewe.
Yes. Yes.
Hapo tumesili.
Yes.
Na unajua vita ilikuwa kwa familia, the Jaramogi family, kulikuwa na vita.
Yes.
Lakini vita walimaliza ile tarehe tarehe 2 Sunday wakipatana kama familia.
Yes.
So hao wamerudi
Yes. Familia ni familia.
familia ni familia ya Jaramogi.
Mambo ya familia huwezi ingililia.
Huwezi ingilia, ile ni damu.
Yes. Yes.
Sasa mambo ya Sifuna hii imeisha.
Yes. Mm.
Kukuja kwa mambo ya Heavy J, Jalas mwenyewe.
FG.
Unajua
Hapo ndo mambo sasa iko.
Jalas ameshtua kila mtu Nairobi mzima.
Yes. Heavy J.
Heavy J ameshtua kila mtu. Mimi sikuwa na expect Heavy J mwenyewe akuje katika kinyang'anyiro cha useneta hapa Nairobi.
Eh. Eh. Yes. Yes.
Na acha nikwambie. Sasa Nairobi number 1 ni chama.
Mm. Mm. Yes.
Sifuna once kesho ametolewa kama SG. Hawezi pata ticket ya ODM hapa.
Na si anaweza enda opposition.
Na ataenda. Chama gani opposition? DCP.
Yes.
DCP haiwezi pea Sifuna certificate. Wewe unataka kusema mtu wa milima amke asubuhi apigie Sifuna kura.
Kwa nini? Yes.
Sifuna labda aende kwa chama ya Jubilee ya Uhuru.
Yes.
Kwa sababu hata mambo inasemekana kwamba yeye ako na nani?
Yes. Uhuru.
Uhuru. So aende Jubilee, akuja na Jubilee kama senator.
Yes. Yes.
Tuletewe mtu ya DCP pia alete candidate wao senator.
Yes.
Na sisi tukuje na Heavy J kama broad based candidate.
Yeah. Yes.
My friend, mapema asubuhi. Sasa Nairobi number 1 ni chama, number 2 ni pesa.
Uh-huh. Mm. So unasema
Heavy J ako na pesa ya kuendesha campaign hata kama ni 1 year hapa Nairobi na hata feel.
yes.
Sifuna hana pesa bwana. Kama kuna pesa angechukua kiti ya Kanduyi 2017.
Yes.
Kwa nini alianguka nomination?
Yes.
Nomination anaanguka.
Mm.
Ya tatu, Sifuna ni mtu alipewa hii kiti ya SG kwa mkono na Nyong'o, daktari mwenyewe, profesa.
Mm. Mm. Kwa boardroom. Yes. Yes.
Aliambia baba, kuna kijana hapa namuona anaandika gazeti hapa, namuona ako sharp, tupe.
Mm. Mm.
Na kulikuwa na kuu ODM ile SG mwenye amechaguliwa na delegates ni moja tu, Ababu Namwamba, Simba wa Busia.
Yes. Yes. Na ni Ababu na Mwamba. Yes. Na pia alijaribu kuu ikakataa.
Yeye pia alijaribu, lakini yeye unajua alikuwa anajaribu kuchukua chama.
Yes.
Unaona?
Yes.
Yeye hakupiga kuu ya kuchukua kiti ya SG.
Mm.
Kiti ya SG watu walikaa chini, delegates walikaa chini, akachaguliwa na delegates, akapewa chama kama SG.
Yes. Mm. Yes. Yes.
Haya.
Mm.
Sifuna alisaidiwa.
Yes.
Na vile vile alisaidiwa, amehara kwa sahani, sasa yeye anatolewa nje, tunataka tuweke SG mwingine.
Yes. Mm. Mhm. Mhm.
Unajua Sifuna kama hizo miaka zote karibu 8 amekuwa SG, hajawahi lete watu wao wa nyumbani wa Kuhusu katika ODM.
Mm. Mm. Yes. Yes.
Amesaidia chama na nini?
Yes.
Kama ni kizungu, kama ni kizungu, watu wa ODM wanajua kizungu.
Wabukusu wako ODM. Heavy J anajua kizungu.
Hata huyu msichana mdogo alionya anajua kizungu, basi apewe hiyo SG.
Mm. Mm. Yes. Heavy J pia anajua kizungu.
FJ pia anajua kizungu na FJ ako loaded.
Yeah.
Hii Nairobi it is as good as gone kiti ya useneta.
Yeah. Mm. Mm. Yes.
Sasa tuanze kupiga mambo ya gavana hapa, tujue kama tunabaki na ndugu yangu Sakaja ama mama Kagure anachukua ama mwingine, lakini mimi najua kama broad based, ukiona Jalas ameamka amesema useneta pale, kwanza Lang'ata ni finished, kwa sababu sasa pale Abbas mambo imeisha.
Yes. Mm. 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 Yes. Mm. Abbas mwenyewe, Abbas Khalif.
Na kiti amechukua hiyo, hata tuwezi pigana sisi kama sisi watu wa bunge la mwananchi, sisi tuna support Abbas kuwa mbunge wa Lang'ata, tunamsupport fully na tunamwambia Abbas lazima tupange kazi, lakini Jalas Heavy J senator amemaliza, hakuna mwingine.
Yes. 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 Yeah.
Wewe umeona nani anasimama senator hapa Nairobi?
Si nimeona kuna Bolo.
Tuongelee watu serious bwana. Hii Heavy J, unajua hata mimi nimekuwa nasema nasimama kiti ya useneta hapa Nairobi, lakini Heavy J amechafua maji kwa sababu ile pesa Heavy J atawekelea kutafuta hii kiti na ile jina Heavy J ako nayo hii Nairobi, sio Nairobi peke yake, Kenya mzima.
Eh, eh. Yes. Lakini sasa hivi J amekuingiza baridi. Eh. Yes. Yes. Mm. Eh.
Alafu unataka kuniambia ati iko mtu tu ati sijui unaita majina watu, wacha watu watafute MCA bwana. Hiyo unasema wacha watafute MCA.
Eh. Uh-huh.
Hii kiti ni kama FJ bwana alianzia kwa TV.
Heavy J aliunda jina mapema. Yes. Mm.
Akipiga sarakasi yake.
Yes.
Unaona? Alafu ni mtu ako sharp.
Mm. Yes.
Ako sharp.
Mhm.
Amekaa na watu Lang'ata vizuri.
Yes.
Watu wa mechanic, vijana wa mtaa, car wash nini, amefanya kazi.
Mm.
Wacha sasa alete hii kazi kaunti mzima.
Yes. Mm.
Na FJ
Akuwe mtu wa kuoversight.
oversight governor. Mimi najua huyu atapeleka governor.
Eh.
Hii ingine Sifuna tunampeleka na Sakaja, angalia Sakaja, angalia makata Sakaja vile amefanya kazi ya accountability.
Eh. Mm. Mm.
Yeye anakasirika na walk out.
Mm.
Kwani wana watu Nairobi walimpea pesa, walimpea kazi ya ku walk out of the governor.
Mm. Mm.
Lazima a take part in accountability and oversight ya Nairobi County.
Mm.
Na kwa sababu yeye ameshindwa, hakuna kazi Sifuna.
Mm. Mm.
Sifuna mwachie tu ODM. Atapiga nduru mpaka kesho. Lakini kazi Nairobi zero.
Yes. Na Chief Titus, na in case wakiweza kutolewa, juu tulikuwa tunasikia wanaweza fanya mass exodus ya ati wakitoka, nimesikia watu hata wabunge wa kutoka Uluyani, kuna wengi sana watu kama wake wa undani kama wakina Caleb Amisi, wakina Senator Osotsi, walikuwa wanasema in case Senator Sifuna anabanduliwa kwa hiyo position ya SG, hata wao wataweza kubanduka.
Yes.
Wewe unaona ni walikuwa wanamaanisha ama Sifuna akitolewa unaona haitafanya, haita dent chama ya ODM?
Wacha nikwambie. Unajua Sifuna angekuwa ameunganisha Waluhya wote kuanzia Bungoma, Trans Nzoia, Kakamega, Vihiga na Busia wote pamoja, basi kutoka kwake ingeharibu ODM.
Yes. Yes. Mm. Yes. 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 Mm.
Lakini niambie wale anataka kutoka na Osotsi na Amisi.
Mm. Yes.
Osotsi ameingia kwa chama cha KANU, chama cha ODM less than 3 years ago.
Mm. Yes.
Less than 3 years ago. In fact, ni mambo ya Osotsi ndilifanya hata waka create a third party deputy party leader.
Yes. Mm. Yes.
Si ni kweli?
Yes.
Siku saizi tuko na deputy party leader watatu.
Yes.
Iko Simba Arati senior mwenyewe, Simba wa Nairobi, iko Osotsi senator wa Vihiga na iko
Mm. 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 Abdul Samad governor.
Abdul Samad Nasir governor wa Mombasa County.
Yeah. Yes.
Sasa nikuulize, huyu ameingia kwa chama ya ODM less than 3 years ago.
Mm. Mm. Mm.
Sijui kama amekaa miaka 3 bado.
Mhm.
Sasa huyu na ODM imekuwa inashika Vihiga County full kuanzia governor mpaka MCA, mpaka MCA ya Musalia Mudavadi ni mtu ya ODM.
Yes.
Sasa unataka kuniambia Osotsi akitoka chama atatingisha Vihiga?
Mhm. Itakuwa ngumu.
Aya, Amisi ako na constituency moja na inaendaga kwa sababu wale watu wanapendaga Raila.
Yes.
Si wanampendaga, wanapenda Raila.
Yes.
Term ya kwanza alikuwa nominated na Raila kwa sababu yeye ni mtoto wa Raila, hata amesoma kwa Starehe, alikuwa anasupportiwa vizuri.
Yes. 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 Yes.
University alikuwa anasupportiwa na Raila.
Yes.
Sasa yeye constituency moja Saboti, constituency yenye imekuwa ikisupport Raila, yeye atatingisha?
Mm. Mm. Mm.
Niambie mtu mwingine bwana.
Itakuwa ngumu.
Mimi ungeniambia mwalimu na Wanjala huko chini Busia ningekubali.
Yes.
Lakini hii watu.
Na huyu tukimalizia huyu Oketch Salah, kwa sababu pia tumeona pia yeye anataka anaunganisha watu ya ODM. Hata tumeona amekuwa juzi na mkutano wa macomrades.
Oketch Salah naye unaona namna gani?
Mambo ya Oketch Salah.
Yes.
Sijakuwa karibu sana Oketch Salah mimi mwenyewe.
Yes. Yes.
Lakini kisiasa naona anajaribu kusukuma hapa na pale.
Yes.
Na mimi najua kifo ya baba naye iliumiza watu wengi.
Yes.
Kuna wale watu wenye hata Wakenya bado hawajui waliumia kwa sababu ya kifo ya Raila.
Watu wataenda political oblivion kwa sababu ya baba.
Kuna watu wacha hata political oblivion. Kuna watu waliumia tu kwa sababu ya kifo ya Raila. Mimi najua kuna watu wengi hata inaumiza watu.
Hata mimi sijawahi recover mpaka wa leo. Yes, hata sijawahi amini. Yes.
Oketch Salah ni mmoja wa wale ambao waliumia kabisa kwa sababu Oketch Salah alikuwa wa karibu sana wa Mheshimiwa Honorable Engineer Raila Amolo Odinga marehemu.
Yes.
Mungu amweke mahali pema peponi.
Yes, Ingibio.
Sasa Oketch Salah anajaribu kutafuta. Sawa, yeye ni mtu ya ODM, lakini anajaribu kutafuta kushika.
Mtafutaji.
Unajua bwana, hii Kenya ukiwa ushafika mahali na mali, lazima ukuwe na power. Ukuwe na power wewe mwenyewe ama ukuwe karibu na power ndio ucontrol na usecure ile mali ya.
Yes.
So Oketch Salah ni mtu anatafuta power ama anatafuta kukuwa karibu na power ndio ya control.
Yes. Yes.
Unaona? So Oketch Salah ni mtu anatafuta.
Yes.
Na whatever happens, sisi hatuna ubaya na Oketch Salah. Mimi naambia tu Oketch Salah endelea kusaidia. Kama saidia kwa uwezo wako sawa.
Yes.
Lakini mambo ile tuliona KICC ndio jaribu kuavoid. Hiyo mambo si mzuri.
Yes.
Lakini mimi najua Oketch Salah mtu anatafuta tu. Alafu Oketch Salah pia ni investor. Si Raila alipeleka kuwekelea katika nini kuchimbaji wa migodi pale, sio Migori, Ramula pale huko game huko.
Migori. Yes. So ni mwanabiashara pia hatari.
Kuwekelea. He's a businessman.
So tukimalizia Chief Titus, kwa wale hawaja subscribe to FJ Media, unawaambia nini baba?
Hapa FJ ndio siasa moto moto.
Yes.
Hapa ndio sisi tunaongelea hii kitu kinagaubaga vile iko. Kama huja subscribe, subscribe saa hii na upate notifications whenever there is exact.
We upload our latest video. So huo ni Chief Titus, Chairman Nairobi Branch KANU, Deputy President National Bunge la Mwananchi Jivanji. So imekuwa ni mzuri sana Chief Titus kukuja. So asanti sana.
Asante sana.
Tuliwaambia hapa FJ Media ndio mambo inachemukaga.
Yeah.
So asanteni sana, to meet for another show.
Inachemka kabisa. Thank you.